Umeona? Wameshaanza ukorofi.
Shuka mbona hujaja nalo leo?
Wameshaanza ukorofi.
Shuka hujaja nalo.
Mashabiki wa Simba wameanza ukorofi, wamenitekenya huko.
Shuka hujaja nalo.
Kwa hiyo sasa cha msingi ni kimoja tu kwamba K Mzwanda akagoma kuja kuiangalia Simba. Kwa hiyo nasema kwamba Simba wanamuita K Mzwanda kwa ushindi ambao wanaupata. Mmoja tu waliopata wanamuita K Mzwanda, lakini K Mzwanda anagoma. Angekuwa amekubali leo ungemuona.
Ah, ndio siku yao ya kupata ushindi.
Wa kina nani?
Simba.
Simba apate ushindi kwa nani?
Esperance.
Esperance. Hivi anaitwa Esperance, Esperance.
Esperance de Tunis.
Le Tunis. Mtu ambaye anaweza akapata ushindi katika mji wa Tunis ni Yanga peke yake. Hakuna mtu mwingine ameweza akapata ushindi kwa watu wanaotoka Tunisia. Tunisia Yanga peke yake ndio anachukua ushindi, lakini hao wengine wanaenda kuigiza. Ukitaka kujua hilo, uangalie kwamba baada ya mpira kuanza wanachokifanya kitu gani. Tuko pale kwenye majukwaa tunaangalia.
Kama ambavyo wanasema wao ndio pekee wanaweza kumfunga Ahly nyumbani.
Wakina nani?
Simba Sponga.
Wana matokeo ya mwisho Simba kala chuma moja hapa.
Matokeo ya mwisho.
Tena ujue, sikilize niwaambie.
Ah, sasa wao wanasema Al Ahly.
Ngoja wewe
Yaani wanasema wao ndio wanaweza kufunga Al Ahly hapa.
ndo nasema hivi, nawakumbusha mechi ya mwisho na Al Ahly wamekula ngapi hapa?
Kwa 2-2 African Football League.
Achana na hiyo kwenye klabu bingwa hapa jamani.
Hatukukutana nao tena.
Ipi wewe unaisemea wewe? Ipi wewe unaisemea wewe?
Kwani wanafungwa goli moja hapa na kule wanaenda kula 2-1, ilikuwa ni mechi gani?
Anaongelea miaka ya nyuma sana.
Mbona mna miaka ya nyuma ipi?
Kwa sababu sisi msimu
Msimu uliopita si ilikuwa shirikisho?
Ahly hajamfunga Simba hapa.
Ala hajamfunga Simba.
hajapata
Hajamfunga, amepata
Hebu naombeni mdownload.
ni zamani. Wewe unachokiongelea hicho ni zamani.
Naombeni mdownload.
Unachokiongelea ni zamani sana.
Naombeni mdownload.
Anachokiongelea Mashuka ni historia ya zamani mno. Anaiongelea ni historia ya zamani sana. Wewe unaiongelea ile labda Louis Mixon na yenyewe, lakini tulishinda hapa.
Jamani. Hivi ina maana kwamba vichwa vyenu vinafanya kazi?
Umeshindwa kumfunga Ahly bwana.
Wewe hivi wewe kichwa chako si kompyuta? Ina maana hapa nimewambia msimu uliopita si walicheza finali shirikisho.
Kwa hiyo ndio tulikutana
Msimu uliofaa, msimu wa nyuma yake.
robo finali.
Ndio sometimes mtakuja kuna nini namna gani? Alafu mpaka tu watu wakaanza kulalamika kwa nini mmetupanga na Al Ahly si nini? Alafu tena mnaanza kuna jamani.
Kundi letu lilikuwa na Al Ahly na nani?
Ile ilikuwa suso kwenye maku, ilikuwa kwenye robo.
Mashuka.
Jamani. Kingola kimepigwa hapo tayari.
Hiyo.
Bwana leo vipi leo ile?
Kwanza tunatoboa kwanza mashabiki wenye mioyo migumu kama alivyosema semaji, tumekuja kuishangilia Simba yetu.
Mnatoboa?
Mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu pengine sisi tunazihitaji sana alama tatu pengine kuliko hata wenzetu. Kwa hiyo ukizungumzia mchezo, mpira utakuwa ni mgumu sana. Na sisi tunajua kwenye mechi ya leo ndio mechi ambayo inatuchagulia kwamba twende au tubaki. Kwa hiyo tukikamata alama tatu za leo ndio itatuonesha kidogo na morali itakuwa kubwa kwenda kuifuata Petro Athletic, kwa sababu tumeona yale matokeo ambayo yametokea jana ya draw kidogo yanatupa nguvu, kwa sababu tunaona kwenye kundi letu watu wamecheza karibia mechi 4-4, hata anayeongoza ana alama 8. Kwa hiyo moja kwa moja mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini Simba nadhani tumejipanga kutokana na yale mapungufu ya mwanzo ambao hatukuanza vizuri, kwa kuna mipasuko mingi. Nadhani mechi ya leo hii ni kama mechi ya kivumbi tuseme na jasho, ni mechi ambayo imebeba hatima yetu. Ni mechi ngumu sana, lakini Simba tunaihitaji sana mechi ya leo.
Wachezaji wao walioingia wapi hawa? No Jospin Lwemba. Msemaji anakuambia anakuja kuonekana siku ya leo.
Na mimi mwenyewe natamani nije nimuone kwa sababu nilimuona tu kwenye klipu za Insta, lakini Insta hata mzee wa Mashuka ana klipu zake, unaweza kaona ni mchezaji mzuri, unaweza kumsajili kwenye timu fulani aweze akaisaidie. Issue kubwa ni kwenye pitch, na pia kwenye pitch namna gani anavyoenda kucheza, kwa sababu watu waliokuwa wanacheza nao kwenye kikosi alichotoka so hawa kwenye Simba Sport Club, na tunamuona amepata muda mchache sana kwenye eneo la kiwanja cha mazoezi, lakini kwenye siku ya leo inahitaji ni siku ambayo tuoneshe mechi ya leo itakavyo, matokeo ambayo yanaamliwa leo inahitaji tu wachezaji wenye uzoefu. Yaani uzoefu ndio unaenda kuiamua mechi ya leo, kwa sababu unaona wachezaji hawana wiki wala hawana mwezi kwenda kufanya ule muunganiko. Kwa hiyo tuna imani nao sisi kama mashabiki wa 11, japokuwa tutakuwa kwa uchache, tutaenda kuwapigia makofi ili kusudi twende tuwatie nguvu, twende tukachukue alama tatu za leo, ili kusudi twende kwa Petro tukachukue mechi ya mwisho ije hapa dhidi ya Stade de Malien. Kila kitu kwenye football kinawezekana, kwa sababu tumewaona hata wale Petro sio timu, yani Simba mpaka kwanza kufikia hapa ni sisi wenyewe tu hatukuzichanga karata zetu vizuri mwanzo tunapoenda kuianzia mashindano. Esperance de Tunis sio timu kali sana au sio timu ambayo inacheza. Unaona moja kwa moja hata namna ambavyo magoli yao yanapatikana. Uangalie Stade de Malien, Ukiangalia hata Petro ni timu tu za daraja la kati la kawaida. Kama tunaenda kuzichanga karata zetu vizuri, nadhani tunaenda kufuzu, japokuwa inakuwa ni wakati mgumu sana. Tukienda kuiombea Simba sala na dua, tunaenda kuvuna alama tatu muhimu.